Nimeonana naye tumemaliza, akanipa riziki nikaisha, nikasema huyu ni mwanaume. Makofi kwa BILLNASS ili kuthibitisha wewe mzee wa maokoto. Naona nyimbo inakwenda na akisi. Nikasema huyu ni mtu na nusu. Lakini kwa nini nimekuita Ali? Nimekuita kwa sababu moja. Ubora wako na uzuri wako kuto kubagua wasanii hasa kwenye jambo la maendeleo. Ndio maana unaona watu kama hao wamekuja hapa. Ndio maana unaona watu kama hao wamekuja. Huyu angelala saizi na mkewe. Lakini nikasema hapana. Tommy Flavour ni wa kwangu, Kings Music ni ya kwangu. Katokea hapa. Huyu hana makundi. Huyu hana makundi. Wanasema non-aligned movement, afungamani na upande wowote. Huyu hana makundi BILLNASS. Ukimuita anakuja endapo ulichomuitia ni kitu cha kujenga, hichi cha kujenga. Leo tumekuja kusimika competitors huyu wa Bongo Flava, Tommy Flavour. Kwa hiyo Ali, kitu nilichokuitia hapa mbali na hicho, lakini kimoja nikuambie kwa ukubwa. Wewe ni taa katika mziki wa Bongo Flava. Nakwambia kwa mara ya tatu, wewe ni taa kwenye mziki wa Bongo Flava. Endelea kuunganisha wasanii hivi. Endelea kuunganisha wasanii hivi. Ndio tunachokitaka. Nimesikia ngoma hapa ya Rapture yuko na Tommy Flavour. Sikutegemea kama rap inaweza ikaendana na Bongo Flava laini laini, lakini imekwenda hapa kitu cha maana. Hii yote ni muunganiko wako. Nikasema nikuite nikupe shukrani. Lakini kwa sababu mzee wa maokoto amefika hapa na tayari maokoto anasumbua, maokoto lazima aende kwa vipendo, au sio? Makofi kwa Bill Nenga. Na dada mfalme, kaa pale usikie kwanza maokoto live. Twende maokoto live mdogo. Tunakwenda na maokoto live. Alituambia maokoto sio mchezo na kweli sio mchezo. Tupe maokoto live. Maokoto anakwenda hapo. Ameingia kwenye pesa. Nani huyo? 07. 0742. Maokoto 700,000. Nipe changu.
You want NANDY or not? Somebody say yeah, yo. You already know.
Bwana, Tommy is my brother.
Yes, bro.
Hongera kwa hiki ambacho umekifanya ni kikubwa.
Asante sana bro.
Lakini mimi nimekuwa nikimfahamu Tommy kabla hajakuwa hapa alipo na hata mimi sikuwa hapa nilipo.
Yeah. Kabisa bro.
Nakumbuka zamani kwa Mesen Selekta, alikuwa anamwandikia wife na anaandikia wasanii wengine kama akina Rosary.
Yeah. Yeah, sure.
Nakumbuka project ambayo tumefanya na Rosary ulikuwepo.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa tukikutana studio.
Yeah.
Hatujafanya bado kazi ya pamoja, lakini na hivi tuli
Tumeshafanya. Tufanya mimi na Mimi Mars, yeah.
ya kwangu mimi na wewe ya pamoja nazungumzia.
Ah, okay, yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naheshimu na najua uwezo wake na naamini wiki hii tutapiga dude letu la pamoja, au sio?
Bless up. Kabisa kabisa. Unyama.
Ila hongera sana na naamini maokoto yamezingatiwa kwenye hii mipango.
Asante sana. Yeah, kabisa kabisa.
Kingine inabidi muite wife, sio?
Yeah.
Bwana PYA niite kama MC. Hizi shughuli zenu hizi. Mabibi na mabwana, namleta kwenu
Ah, usimlete kwetu.
The one and only.
Ehe.
She's a prince.
Ehe. Huyu mimi sasa.
Wewe sasa. My one and only wife, you sasa. You know, mbwembwe mbwembwe hapo afu watu we. Haya, twende hapo.
Bwana, mabibi na mabwana, namleta kwenu au namleta hapa mbele yule aliyeshika mtima ambaye ndo kiboko wa moyo wangu, mpenzi wangu, mke wangu, mama watoto wangu, my PYG. Njoo hapa waone Mwenyezi Mungu alivyokupa uzuri.
Ni kwake moja kunguni nifanyeje jue
Eti baba
roho yangu inusuru nifanyeje ujue.
wakuone.
Oh, baby, let me come but touch your eyes on me. Kwa moyo hakuna matata, shika kambi. Hauna baya, hauna dhambi. Tazama usoni, I wanna know me. Nimefall kwa penzi lako shaka. When you call me, sauti yako inanikoma In the morning, nacheza rumba cha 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 cha. And you know me, when I'm falling, yeah.
Okay, asante. Tommy Flavour, hongera sana kwa siku yako ya leo. Bwana, kama watu walikuwa wajui, Tommy Flavour ndo aliniandikia wimbo wangu wa kwanza wa Baby One Day.
Wow.
Kipindi hicho, miaka hiyo, alinipambania sana katika ndoto zangu. Kwa hiyo nafurahi kuona unavyozidi kusonga mbele, umekuwa yule ambao unataka kuwa. Mungu akubariki. Muziki ni mgumu na muziki ni mrahisi, lakini tunapambana. Si tuna nyimbo nyingi, ni wewe tu uamue tunatoa hii. Yeah.
Wow, shout out to NANDY in the house, man. Na kumbe ile ngoma ya kwanza wewe ndio ulimuona NANDY na ukamwandikia. Pass the microphone, NANDY, kwa Tommy. Uliona nini kwa NANDY na mpaka ukaamua kufikiria that one day song ingefiti viatu vyake?
Nafikiri kikubwa ni talent yake, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya kitu kizuri, lakini mtu mwenyewe unajua pale anapoifikisha wimbo. Kwa hiyo mimi niweze kumpongeza NANDY, nilimpatia wimbo mzuri, lakini pia ameweza kufanyia kazi na ndio maana ameweza kufika hapa ambapo amefika leo, kwa sababu isingekuwa ni kazi nzuri, pengine isingempa stage kadhaa kufika kwenye stage zingine ambazo zimeweza kumpush mpaka leo amefika hapa. Kwa hiyo niweze kumsupport niweze kumpongeza kwa juhudi zake na kwa harakati zake kama msanii, na ukweli ni kwamba ana uwezo mkubwa sana sana, na ndio hicho kitu ambacho kiliweza kunipush niweze kufanya naye jambo.
Nice. Ukimwona Nenga kama hivi sasa hivi ni husband wa kwake.
Yeah.
Picha gani inakuja kwenye brain yako siku ya kwanza unamwandikia NANDY? What are you telling BILLNASS right now?
Nachoweza kumwambia ni kwamba amepata bahati ya kuwa na, kwa sababu unajua nje ya NANDY kumwandikia na nini, watu wengi wanaomzunguka NANDY wanamjua NANDY ni mpambanaji sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza kumwambia BILLNASS ni kwamba amepata bahati ya kuwa na mtu ambaye ni mpambanaji, yani akitaka kufanya kitu chake kinafanikiwa, yani anakipambania mpaka kinafanikiwa. Kwa hiyo pongezi kwa hilo.
Nizamu yako ni kubwa sana.
Yeah.
Distance ni kubwa. You respect the relationship, ama sio?
Yeah. For sure, for sure.
Sisi tunawa wish all the best bana washikaji zetu. You guys ni mfano mzuri kwetu na mfano mzuri kwenye mziki wa Bongo Flava. So proud of you man, ama sio?
Yeah. Kabisa, kabisa.
Angalia zile mambo bana za makabila, sijui divas, zisitokee for you guys, you know what I'm saying? Mna resemble maisha ya watu kibao and all the best.
Kabisa.
You have anything you wanna share?
Kikubwa nimtakie baraka Tommy katika safari yake hii ambayo anaendeleza.
Asante. Asante sana.
Naamini safari hii ni mwanzo wa vitu vingi vizuri. Kwa hiyo kila la heri, sisi tuko kukusupport family.
Kabisa, kabisa. Nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana bro.
Aya, nione hiyo hug picha moja like you guys are friends, you know what I'm saying? Ah, hivi hivi. Yeah. Hata mimi nikuwepo, mnaumwa nini? Niko hoi. Na nataka picha kama hii. Aje na sisi sahi sahi. Moja.